We hi my lovelies, welcome back to the Ivano TV. So guys, huyu mwenye mnaona hapa anaitwa Collins Jumaisi, na Collins Jumaisi aliweza kushikwa pale Gilgil, lakini kesi yake ilikuwa ile Wakenya wenye walipatikana kama wameuliwa kule Pipeline Embakasi, Kware na wakatupwa huko. Sasa ilisemekana ni yeye aliwaua, na leo hii ni post from DCI, wanasema mwenye ataona huyu mtu kwa sababu alitoroka kutoka jela atapewa 1 million. And I just want to read the post from DCI for you, ndio msione kama ni story za jaba. Kama hapa inasemekana wanted for murder, reward 1 million. Collins Jumaisi Khalusha, the prime suspect in the monstrous killing of several women whose bodies and parts were retrieved from the Kware dump site in Nairobi, is still wanted by police. Jumaisi escaped from custody in August 2024, moments ahead his arraignment for murder. The National Police Service hereby pledges a cash reward of 1 million to anyone who provides credible information that will assist in the rearrest of suspects. Na wakapeana namba hapo yenye maybe mkimpata mtapiga. Alafu sasa watu huku kwa comments wamekasirika mbaya sana. And before we go far, I just want to read some comments for you. Muone vile Wakenya wanasema. Na comment yangu ya kwanza nitasema maybe huyu jamaa pia yeye aliuliwa na hao watu, na sasa they are trying to cover up, because hii story ililetwa juzi na Citizen TV, ndio sasa wakakuja na hizi story za jaba. Comment ya kwanza inasema nitaongeza 1K juu najua hawezi patikana. We, ni nani ako na hiyo pesa? Mnatuonanga matako yenu. Had Citizen not heard Kware of silence, kwendeni. Maumbwa nyinyi, after Citizen TV documentary ndio mnajifanya hapa. Ehe. High chances hata mlimuua cause there is no way he was involved. That was just a paid character. Go ask the police officers on duty during his escape. Na ingekuwa ni bangi gunia 10 hamngesaidiwa kunasa, you jokers. How can a suspect escape from custody? Hii mchezo ya town tu. Aya, aliua watu wako na bendera za Kenya na Colgate kwa macho. Mnatubebanga kama gunia za makaa, but it's okay. Huyu warrior wenu ameua than any other DCI. Si afadhali mpost ngwati kama mmeboeka, wacheni kutupima. Lakini DCI hutuona wajinga. Stori za jaba hizi bure kabisa. This is the reason Kenyan might be dealing with the situation instantly. Like Boda Boda does, we can't trust Pole. Even though we knew it was scam. You know well you are the killers, manogwe nyinyi. Ni kama mumejaribu kumtafuta akawakosa, imebidi mwekelee pesa. We won't lose our focus. Mchezo ya town ni kama hatukupitia shule. He is still in State House. Hiyo pesa ni kidogo. Hatutaki pesa, tuko nazo. Nyinyi tu ndio mnajua mahali yako na msitusumbue. Mchezo wa town tunawamanya. Hizi ni stori za jaba vipindire. Sasa tutafute mtu mshaua, mnatuonanga matako yenu. Mchezo za CBC. Wacha kupima Wakenya. Huwa mnatuona kama matako zenu. Mtaongeza ngapi niwaambililie? Nyinyi hamwezi aminika.
Mchezo wa town washenzi nyinyi. The hair and the inkale. 1 million ni kidogo bana, na mko na pesa nyingi, ongezeni ifike mbili deal. Tunawacheki tu. Alafu mumshike within the next 24 hours mjireward, sio? Huyu kijana alishinda mikono mirefu ya serikali kweli. DCI, we are not childrens. Hii mchezo ya town acheni bwana. You used and dumped him. Now you are playing with our brains thinking we are fools. Hii town. Sitaki ufala, mtafanya tukubomoe FBI kutoka majuu. Mchezo ya town, mwache kutubeba ufala. Ni kama last month hakuwatumia ya macho. Mchezo ya town huu. I listened murder tapes za hiyo kitu mpaka wenye walikuwa na Colgate kwa macho na bendera kwa ngunia zenye mliweka ni Jumaisi bado aliwatega wakitoka maandamano, eh? Watu sio wajinga. Hivyo ndo tulisahau story ya Ojwang. Semeni ni mambo ya Linda Mama debate mna divert. Kenya are not fools. Si serikali inakuanga na mkono mrefu, mbona wananchi wafanye kazi yenu? So he was only killing wenye walienda maandamano, selective bastard he is. Wajinga waliisha. So that means wale wa kuchant one term kuwa trace na kuwapata inakuanga easy, but kupata mshukiwa ni ngumu. Mko funny sana. Bure nyinyi kabisa. Kwendeni na huko. Wezi na wauaji watafute wenyewe. They are not looking for him, ni mchezo ya town. Tafuteni mafala, state diverting attention. Watu sio wajinga. After Citizen TV exposure, that's when you are coming out for rewarding watu si wajinga bana. Mchezo ya town, mchezo ya town hiyo. Kwani jamaa alitoroka kabla agongwe kichwa kwa ukuta? DCI munijibu haraka tukitafuta njia badala. Sasa venye jana waliongea juu ya huyu mtu, ndio sasa mnataka kutuchukua kama matako yenu. Eti mko serious, si ndio? Watu sio wajinga. Wale waganga wa kutafuta mtu akipotea kazi kwenu sasa. Washenzi nyinyi. DCI, you can do better than this. Munatupima mafi, yeah? Capture, recapture. Mnakuanga na jokes sana saa zingine. Yaani huyu tu ndio DCI walishindwa na kushika kabisa. Wale walishikwa Ukambani hamkumtoa pesa, mbona bure kabisa nyinyi? This is after the story was aired again at the weekend, mchezo ya town. Niliacha pia mkitafuta Didmus Barasa, kwani Waluhya pekee ndio wanakosea hii Kenya? Let the government stop playing with our minds. You killed this man because you knew that he was innocent. Kenya ni ya maajabu, saa hii ndio mumejua amepotea. Alipotea akiwa seli ya Gilgil, si ndio? Munatuona kama matako zangu nyinyi. Kwendeni huko ghasia hizi, kwani mkono wa serikali umekuwa mfupi ukifikia kwa njia zenu za kuficha siri zenu. Mnataka achukue kura, sio? Tulierevuka, hizi ni sarakasi zilipitwa na wakati. Mko na jokes sana.
Kama angekuwa ameua mtoto wa politician angepatikana hiyo siku, hata 12 hours haingeisha. But since we are Kenyans, tutasaidia DCI kumtafuta. Wacha hata nianze na hii forest iko hapa nimtafute. Mnatubebanga aje? One year later ndio mna realize alipotea. Kwanza mtupostie admin tumuulize kiulizo. Na niulize na sio kwa ubaya. Kutoka wakati alipotea saa hii ndio mnamtafuta? Wajinga sisi tunabeba mafala sana, but it's okay. Saa hii hata kama aliondoka Kenya, maybe ako na familia kule yako. Kwani ile mkono ya serikali mrefu pia ilikatwa siku hizi ni fupi? We, Niliacha kutrust DCI. I've read this script before, mchezo ya town. Si nyinyi muliua, mko sure? Si nyinyi muliua, mko sure? Mnatuona kama yenu. Mi hata niki... Lakini hapa watu naona wamekasirika. Anyway, guys, acheni nimalizie hapa because hizi zote ni za matusi na wote wametusi ma DCI. So acheni tumalizie hapo and maoni yako ni gani? Tupatane hapa kwa comments.